Hapa muda mrefu. Yaani mnaanza uzinzi, stori ni za uzinzi tu. Mmesha kufikiria siku moja kwenda kanisani au kwenda msikitini?
Ongea nini wewe?
Naongea na wewe. Ina maana hivi kwani?
Achana na sisi wewe hapa. Mambo ya huko kanisani kwenu sisi hatuyajui. Wala msikitini sisi hatuyajui. Sisi tupo kijiweni hapa sasa hivi. Hatuongelei mambo ya nini? Kanisani wala msikitini.
Astaghfirullah. Da.
Sisi hatumjui Mungu hapa sasa hivi. Kijiweni hapa sio kanisani.
Sasa wewe demu unampeleka wapi? Sio nini? Wewe demu unampeleka wapi? Kwa nini demu unampeleka wapi? Wewe unampeleka wapi? Na unafanya nini wewe? Angalia hapa ionekane.
Imepotea.
Ndio lazima iwe hivyo. Huyu kwa sababu kwao kuna hela sana, anatumia hela. Kwa hiyo wanawake lazima wadake kwa wingi. Alafu wewe hapa unajifanya pastor sijui nani huko ostazati sijui ostazi. Unatuelekeza nini hapa?
Yaani nyinyi watoto mnapotea hapa kijiweni.
Sio watoto.
Alafu na watoto dharau
Kwa maana mnanicheka.
Kaka.
Unataka tukufanya nini?
Kwanza msikitini wewe umeenda au kanisani huko kwako sijui?
Muona uko nalalamika nyumba bado msikitini. Sasa acheni mambo ya nasa, rudini kwenye ulimwengu wa Mwenyezi Mungu. Pumbavu nyinyi.
Nini wewe?
Dada, samahani nilikuwa na shida na wewe. Sogea pale.
Mzima kabisa.
Ndio.
Ah. Unajua dada mzuri kama wewe mjini hapa ni wachache sana. Na ndio maana hata nilivyokuona kwanza nimekuwa.
Kwanza na maneno mengi. Nenda kwa kwenu.
Mimi hapa ni bosi mkubwa sana hapa mjini, ndio maana hata kijiweni hapa wananijua. Wananijua yote kijiweni. Kwa hiyo dada, mimi nilikuwa na shida na wewe. Kifupi nakupenda. Kwambia nakupenda wewe kutoka moyoni.
Hivi unaweza kumiliki huu mshepo?
Naweza kukuhudumia, ndio maana nimekuambia mimi ni mtu mkubwa sana hapa mjini na hapa hata kijiweni wote wananijua. Ndio kama nilivyokuambia, nakupenda.
Kwa taarifa yako, similikiwi na wanafunzi, namilikiwa na walimu.
Poa sister, kutoka ulipopita hapo mpaka nilipokuona. Nimetokea kukupenda kweli yani.
Sema kwanza tena, sijasikia.
Nimetokea kukupenda tu yani.
Uko serious?
Eh, una macho mazuri cha kwanza. Alafu una sura nzuri.
Kweli?
Eh.
Yaani mimi mwenyewe nimetokea kukupenda. Yaani ghafla moyo wangu umetokea kukupenda. Yaani sijui niseme. Yaani kwanza hiyo kitambi chako unakichezea vibaya. Jamani. Ah, sasa mbona unafunga macho?
Hamna.
Hamna nini? Nakupenda jamani.
Nimepita hapo kwa mwanangu. Nimekuona hapo unatiririka, unapita pita na mashoga zako sasa, dada huyo mzuri. Kama malaika kashushwa, dada yule ana shape hapo mwembamba. Ah. Dada, sijawahi kuona wanawake kama design.
Nenda kwenye point.
Ah. Sasa dada ndo umeamua kunikanusha juu juu. Ni point yangu ah. Nikikumbuka ile methali ya bibi kasema ile kwamba nilikuwa napenda. Lakini hajawahi kupenda.
Kwani unachokiongelea sio nini?
Kwamba mimi nakupenda dada.
Hebu rudia tena.
Kwani hujanisikia?
Unaona nipenda mimi? Unaona viona tunaendana?
Ah, tunaendana. Wawili wawili. Baridi. Sambamba.
Sasa tafuta type zako. Mimi sio type yako.
Basi nipe tu namba.
Yule pasta kaenda.
Kashaondoka yule hapa mambo ya dini sana yule.
Kaya yule kama mchawi.
Wewe sijashangaa kwa.
Ila unajua nini? Yule shemeji yenu nilipata wewe. Mimi kwanza nimependa.
Usimsifie sana. Uko shemeji yako hujamuona.
Wewe. Kuja kwanza. Wewe hujaona pale mimi napigwa mabusu ni?
Ila kweli kitufe wewe.
Ni blandi wewe.
Kapenda kitambi.
Ni blandi.
Alafu unajua nini ndugu wangu? Wewe ni mwaka unaonekana kukuletea upancha.
Wewe. Huyu pancha ana hela babu. Wewe jui tu ukikuna hivi unatoka maokoto.
Sawa sawa. Ila Ila ndugu zangu, mimi sicheki. Yaani yule muona nimempata sasa hivi sitaki kuchekea kama yule wa mwanzo. Maana mimi na mishenyento tu. Yaani yule ni mishenyento tu. Wewe kama unacheka naye sasa, eh?
Ona roho mbaya.
Roho mbaya gani tena?
Wewe usilani.
Mambo ndio hayo sasa.
Eh.
Alafu unajua nini? Kipe anataka aingie kwenye jamaa yule pastor yule.
Eh,
Kama naona unataka kujiunga naye, sawa. Sisi hatupo na wewe, tutakukataa ujue.
Tunakuacha hapo.
Ila kwa sababu familia zibigi. Ndio
Familia.
hatucheki nao wale kwa sababu
Atucheki nao swaga 15 kitu.
Sasa
fresh ndio nataka wewe.
Sababu kweli hapo muongeza msingi peleka mwa shemeji yako.
Sasa oe hapo sasa hivi.
Mimi na zangu huko nyumbani sasa hivi.
Oe baadaye sasa.
Eh, baadaye.